Jambo na karibu ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV. Leo ikiwa ni tariki 5 Februari ya mwaka 2024. Tutakwenda kuongelea suala la Umoja wa Mataifa ambayo imewekea vikwazo watu wa sita, na katika hivyo vikwazo kumeonekana ndani Amuri Yakutumba. Je, Amuri Yakutumba anakosa gani? Na imekuwaje lengo la kuweka Willy Ngoma pia Laurent Nkunda alafu kumwacha Makanika, lakini jina la Amuri Yakutumba inakujikuta ndani. Twende tumsikilize mchambuzi amechambuaje hayo maneno. Mchambuzi wetu anaishi nchini Tanzania, la jina lake hakupenda litajwe, lakini utakwenda kusikiliza uchambuzi kutoka Iyamba Lyetú TV. Amewaza nini na wazo yake imekuwaje kupitiana na swala la kumu sanctionner, kumtilia vikwazo Amuri Yakutumba. Wewe kama msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV ambaye unatufuata siku baada ya siku, ambaye unapenda habari mbichi, habari za hapa na pale za siasa, tunakuomba utakaposikiliza utuambie unatufuata ukiwa sehemu gani kwenye comment, andika kwenye comment unatufuata sehemu gani, na utuambie sauti yetu inasikika namna gani huko ambako ulipo. Audio hii as a video hii sambazia wengine. Ukiona linki ya kwetu isambazia wengine ili wapate kufaidika na kunusurika kujua nini ambacho kinachoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fuatilia basi mchambuzi wetu anaongeaje kwenye Iyamba Lyetú TV.
Ukimuona mzungu anakuwekea vikwazo, ujue kwamba umeharibu mipango yake. Ukimuona mzungu anakuwekea vikwazo, ujue kwamba umeharibu mipango yake. Sio kwamba anatetea haki za binadamu, sio kweli. Mzungu ndio mtu wa kwanza kuharibu haki za binadamu. Mzungu anaweka vikwazo kwa sababu wewe umeharibu mipango yake, unaharibu mipango yake, una block mipango yake. Ndio hicho tu. Vikwazo alivyowekewa William wa Wazalendo ni ishara ya wazi kwamba wazungu wanamuona anaharibu mipango yao. Wamewataja wale wengine wakina William wa M23, William Ngoma. Yule vile sio vikwazo, ile ni picha tu kuonekana kwamba wapendelee upande wote. Kwa sababu M23 ni ya kwao wazungu. M23 ni ya Kagame na Kagame ni wa wazungu. Kwa hiyo hapo hamna vikwazo. Ni usanii tu kwani kuonyesha kwamba basi tusionekane kwamba tunapendelea upande mmoja. Lakini ukweli mlengwa mkubwa wa vikwazo walivyowekewa na Umoja wa Mataifa kwa nini uso mashariki ya Kongo ni Amuri Yakutumba. Huyo ndio mlengwa mkubwa ambaye amelengwa hapo katika vikwazo vyote. Wale wengine tu ni kuonyesha picha tu basi. Na mpango ni ile ile tu, balkanization, pasua Kongo basi pasuke. Wale wote ambao wanaonekana ni vinara wanajaribu kutetea nchi yao isipasuke, lazima waandame kwa hali na mali. Watatengeneza kesi za uongo, ushahidi wa uongo, wamefanya hivi, lakini ukweli ni kwamba wao wanachotafuta ni kwamba Kongo ipasuliwe, na wale wote wanaopinga wote wachukuliwe hatua za kisheria na ikiwezekana kuuawa, akiwemo rais wa nchi. Hata Felix huko mbele watu watammaliza tu, wanatafuta tu muda tu na nafasi, watammaliza tu. Historia ndio hivyo. Hawataki Kongo, hawataki rais ambaye ana uzalendo hata siku moja. Hawataki, yaani wazungu hawataki mtu kama huyo. Wazungu wanataka pate kibaraka kama vile wakina Mobutu, wakina Joseph Kabila, wakina Joseph Kasavubu. Kibaraka wa kwanza ilikuwa ni Joseph Kasavubu. Kibaraka wa pili akawa Joseph Mobutu. Kibaraka wa tatu ni Joseph Kabila. Kwa hiyo unaona kina Joseph, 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 hawa ni vibaraka wa wazungu. Joseph, Joseph, Joseph. Joseph Kasavubu kibaraka namba 1. Joseph Mobutu kibaraka namba 2. Joseph Kabila Kibaraka namba 3. Kutuna Kongo imetolewa na makina Joseph ni vibaraka wa Kongo, wa wazungu. Sasa Felix amekuja na msomo tofauti, amekuja na spirit tofauti. Sijui kama watamwacha. Wanamtafutia nafasi tu. Wakati na nafasi ukitimia basi watammaliza. Lakini mbinu hizo zote ni mbinu za wazungu. Mbinu ya kwanza tumeona vita hivi, wameona vita vimekuwa vigumu. Wameona vita vimekuwa vigumu. Wakaangalia nyuma ya vita lakini nani wanazuia? Wazalendo. FARDC ya juma hii haina shida, lakini wale wazalendo wale ndio tatizo pale. Basi vinara wazalendo wako wapi? Amuri Yakutumba, haya kikwazo. Na wengine watafuata, weka vikwazo pale. Sasa tusionekane sasa. Tumtafute Willy Ngoma wa M23 naye tumwekee vikwazo. Na ule mwingine Twirwaneho sio naye tumwekee vikwazo. Sasa wale wote ni break, ni geresha tu, yani wasionekane kwamba ujinga wao kwa wanaofanya. Kwa sababu M23 na hiyo Twirwaneho ni vyote ni majeshi yao. Wao ndio wamesuka M23 waende pale mashariki ya Kongo. Alafu wanawekea vikwazo. Unaona hiyo ni kweli? Hapo ni kweli. Mlengwa mkubwa hapo ni William wa Wazalendo. Huyo ndio mlengwa anayetafutwa hapo. Kinara wa Wazalendo. Kinara wa Wazalendo. Lakini cha ajabu nashangaa serikali ya Kinshasa haijapinga vikwazo hivyo. Imekaa kimya. Kwa hiyo unaona kwamba Wakongomani, wanasiasa wa Kongo ni watu ambao wa ajabu sana. Vinara, yani serikali ya Kinshasa, si waziri mambo ya nje, si waziri wa ulinzi, si hata rais mwenyewe hajapinga vikwazo hivi. Raia wake anawekewa vikwazo. Rais wa nchi unakaa kimya, waziri wa ulinzi husemi chochote, waziri wa mambo ya nje hufanyi chochote. Sasa tunaona kwamba wanasiasa wa Kongo ndio hivyo hivyo tu, ni shida tu, ni shida sana. Sijasikia serikali inapinga maazimio hayo ya Umoja wa Mataifa kwamba huyo mtu umemwonea, hastahili kuwekewa vikwazo. Serikali imekaa kimya. Ndio shida ya Kongo hiyo sasa, wanasiasa. Kongo ina wanasiasa matumbo, wanasiasa matumbo. Maslahi yao basi, wanaangalia maslahi yao. Ndio shida ya Kongo hiyo. Sasa watu kama hao akina Amuri ambao wana uzalendo, wanapigania nchi yao bila mshahara, wanapigania nchi yao kwa kula kisamvu. Wazungu hawataki kabisa. Wanajua hawa watu hawajulikani hata siku moja. Watu ni watu hatari sana katika mipango yao ya wizi na kupasua Kongo. Mafanikio ya wazungu kushindwa kutufikia malengo yao ya kupasua Kongo yamezuliwa na wazalendo Bwana Amuri Yakutumba. Huyo ndio ameblock, ameharibu kiasi kikubwa mpango wao wa kuigawa kwa mashariki ya Kongo. Kwa hiyo hawawezi wakamfurahia hata siku moja, lazima wamwekee vikwazo. Sasa cha ajabu, mtu anawekewa vikwazo, hana pesa, hana chochote, hana nini, hana account yoyote nini, masikini. Lakini wameamua mwekee vikwazo. Lengo kubwa hapo ni hatua, tuseme hiyo ni hatua ya kwanza, ni hatua. Lakini huko mbeleni watabidi wamkamate apelekwe The Hague, afungwe The Hague. Kwa hizo ni step walizonazo. Lakini mwisho wa siku watamkamata, watampeleka The Hague, wamfunge, kwa sababu ameharibu mipango yao ya kimasonic ya kuigawa Kongo. Kwa hiyo lazima hawezi kumwacha hata siku moja. Lazima alambe The Hague. Lazima afike The Hague. Atafikishwa The Hague huko mbeleni ikiwa ataendelea kuharibu mipango yao. Kwa hiyo hiyo wamempa ni kama onyo tu kwamba ukiendelea kuficha mipango yetu basi tunaficha The Hague. Ndio hicho tu. Kwa hiyo Wakongomani endelee msiogope vikwazo hivi, msiogope. Sababu ya moyo ya kutuma ni peke yake. Wakongomani ni wengi, mamilioni ya Wakongomani. Kwa hiyo msiogope Na vikwazo hivyo vya kina William wa Wazalendo, wala msiogope, msiwatishe. Panganieni nchi yenu, zuieni huyo Kagame na ntuteri yake, mwipige, mwazuie, mwapige tu. Watu wengi washapotea Kongomani, zaidi mamilioni ya Wakongomani yameshauawa. Kwa hiyo hamwezi mkatishika na hivyo vikwazo vyao hivi. Hawa mashoga hawa hawana kitu kabisa, wamepoteza mwelekeo, wamepoteza mwelekeo. Watu kama wanaamua kukubali mwanaume mwanaume waoane, ni watu ambao hawana akili timamu, ni watu ambao tayari akili ilishakufa, ni wajambazi, ni matapeli, ni watu wa kukufuru, eh? Kwa hiyo msitegemee wazungu wako upande wa wazungu hata siku moja, hawako upande wenu. Wazungu wapo mpangoni ule ule, Kongo ipasuliwe, waibe madini mashariki ya, yaani wateke mashariki ya Kongo. Eh? Ulaya imejengwa kwa ujambazi, kwa utapeli, kwa uvamizi, kwa kafara za watu, kwa damu. Eh? Na ndio hicho hicho ambacho naongea. Ndivyo ilivyo Kigali, imejengwa kwa utapeli, kwa uvamizi, kwa kafara za watu za Wakongomani na Wanyarwanda. Kigali imejengwa mtindo wa Rwanda. Ndivyo hata Ulaya imejengwa namna hiyo hiyo, kuangamiza watu, kuvamizi, ukoloni, ubeberu, nini, unyonyaji. Sasa lazima Wakongomani hii historia nijue, hiyo historia hiyo, siasa hii, kwa siasa kwamba wazungu ni watu hatari sana, ni matapeli, lakini mkishikamana mtawashinda wazungu. Tujifunze kwa waasisi wa nchi, wale ambao walipigania uhuru, wakina Lumumba, wakina Nyerere, kina Kaunda. Hawakutegemea wazungu, ila walitegemea mshikamano wa wananchi wao na wananchi wao, wakashinda wakoloni na mzungu akaondoka. Kwa hiyo na nyinyi kama vile vile wa sasa hivi mshikamane na wote, kuanzia rais, mawaziri, wabunge, wanajeshi na nini, kuwa na ule moyo wa uzalendo. Msitangulize pesa, msitangulize pesa kwamba mpaka nilipwe mshahara mzuri ndio utakwenda vitani, ndio utapigana, sijui nini. Msitangulize vitu kama hivyo. Tangulizeni ule uzalendo wa mapenzi ya nchi yenu na faida ya watoto wenu na wajukuu wenu na vizazi vijavyo, kwamba sisi Kongo tumeachana na babu zetu, lazima tutailinda na ili tujitawale wenyewe na tufaidi matunda ya nchi yetu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana kwa Wakongomani kulitambua. Msitangulize hela, kwa sababu Wakongomani wanapenda hela sana sana sana, penda hela sana. Msitangulize pesa, uzalendo. Tangulizeni uzalendo kwa watoto wenu, nchi yenu mlioachana na babu zenu. Mumshinde vita Kagame na hao wazungu. Mungu awabariki sana, Mungu ibariki Kongo. Asante sana.
Naomba niseme asante sana kwa wote ambao wamemsikiliza. Ameongea yote ambayo amekuwa nayo kwenye moyo wake, yote ambayo ameyachambua kwenye moyo wake. Tukukumbushe kwamba namba yetu ya simu ambazo ziko kwenye screen hapo, na ukiwa na msaada wako tuandikie kwenye hiyo namba, utakwenda kusaidia mayatima. Pia usikose kusambazia wengine kagisi tunakuambia siku baada ya siku. Namba yetu ni +243 83 21 97 507, +243 83 21 97 507. Baada ya hapo tutakwenda tena kukuletea kipindi kingine siku nyingine itakayo.